Haki, mama mwenye huruma, mama mwenye upendo. Kwa sauti kubwa nataka muitikie amin. Mwenyezi Mungu ampe afya na uzima na ufalme na utukufu mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Semeni amin. Sijasikia, semeni tena amin. Pia Mwenyezi Mungu alijalie jishekhe letu, mufti wetu wa Tanzania Bakar bin Zubair bin Ali wa Bwana, Mungu ampe umri mrefu, semeni amin. Bila ya kumsahau kipenzi chetu shekhe letu la Dodoma, Sheikh Mustafa, Mwenyezi Mungu amjalie kula la kheri leo mpaka siku ya Kiyama, semeni amina. Mwenyezi Mungu alijalie shekhe langu Sheikh Yahya, mzee wangu katibu, Allah ajalie umri mrefu, semeni amin. Kwa nini tumetanguliza kuombea dua hawa watu? Dakika mbili alafu niingie katika dua, lakini wakati nataka kuingia katika dua leo nataka nifanye salamu, lakini mbali na salamu hizo nataka leo wote mliohudhuria hapa mkapata usingizi mzuri, na nyinyi kina mama ambao kila mkirudi nyumbani ama waume zenu wakirudi nyumbani wanakuwa wamenuna na kukasirika. Leo kila mtu akitoka hapa akifika nyumbani mume wake amwambie I love you so much. Semeni amina. Mbona sijasikia? Semeni amina. Leo tunataka mkirejea majumbani mwenu basi mkalale vizuri, lakini kila kilichofichikana kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala aende akakionyeshe, na tuwajue wabaya wetu, tujue namna gani ya kuishi nao. Lakini pia majumba asiyokuwa na amani yaende yakawe na amani. Asiyepata riziki Mwenyezi Mungu amjalie apate riziki. Anayetafuta kazi Allah amjalie apate kazi. Anayetafuta mtoto Mwenyezi Mungu amjalie apate mtoto. Anayetafuta ndoa Allah amjalie apate ndoa. Tuseme ni amin. Lakini kabla ya kuyafanya haya, ukijijua hapo ulipokaa una kijihilizi, fanya kama unakitupa unakiweka pembeni, useme la ilaha illa Allah. Lakini ili haya yote yakamilike, lazima tupeane faida, lazima tupeane nasaha. Miongoni katika nasaha zangu za siku ya leo, unaweza ukawa umekuja katika hadhara hii lakini umeondoka, unaulizwa umetoka wapi, wasema nimetoka katika kongamano. Haya, kwenye kongamano huku wamesema maneno gani? Unasema mashallah, amesimama Dr. Suri anasema huyu ameongea kweli kweli, akasimama shekhe mwingine naye akasema kweli kweli, lakini kile kilichosemwa huna ulichokipata. Lazima uondoke na neno miongoni katika maneno, walau na wewe ukayafanyie kazi nyumbani kwako. Neno langu la siku ya leo, na mimi nitapita mule mule kama wanavyotuhusia viongozi wetu, viongozi wetu wa serikali, marais wetu, mawaziri wetu, viongozi wote kwa ujumla, hata viongozi wetu katika dini wanatuhusia neno tupendane. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie tupendane. Sijasikia wewe Mama Aisha, mwambie mwenzio tupendane. Tupendane, tuondokane na dhambi moja mbaya sana, dhambi ya husda. Wengi katika sisi leo hatupendani, tunachukiana. Kwa nini fulani kawa fulani, mimi sijawa fulani? Kwa nini Sheikh Mustafa yeye ameheshimika sana kawa shekhe wa mkoa, nisiwe mimi? Mtu anatia hasadi na chuki, alafu anajiita Muislamu. Bwana Mtume Muhammad anatuambia la tadkhulul janna, hamtaweza kuingia peponi hata tu'minun, mpaka muamini, wala tu'minuna hatta ta'abna, imani zenu haziwezi kukamilika sharti nyinyi kwa nyinyi mpendane. Na tunauongoza kwa unafiki na husda ni sisi Waislamu. Unaniangalia, acha roho mbaya. Sisi ndio tunaongoza kwa chuki na hasadi. Kwanza sisi kwa sisi hatupendani. Wako watu hapa hapa wamekuja hawasemezani miaka na miaka. Sasa Mtume anasemaje? Huwezi kuipata pepo ya Mungu, la tadkhul janna hatta tu'minu. Huwezi kuwa na imani ya kweli, huwezi kuingia peponi mpaka uwe na imani, na imani yako ikamiliki mpaka umpende mwenzio. Acha usda. Ukiona mwenzio kapewa neema fulani na Mwenyezi Mungu, muombe Mungu na yeye akujalie mfano wa neema aliyokupa ama ziada yake. Leo wako watu unamkuta akitembea barabarani, bonge la tasbih, utasema nyororo la baskeli, akitembea muda wote utasikia hasbunallahu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Unamwambia Sheikh salamu alaykum, yuko busy hata kukuitikia kwa mdomo, anakuonyesha bishara hivi, yuko busy tu, la ilaha illa Allah, anamtaja Mungu, lakini ngoja ifike usiku, anabadilika, anakuwa paka na kusota katika nyumba za watu. Roho mbaya zimetujaa, na ndio maana leo hatupati maendeleo. Wako watu, sio wote waliokuja hapa katika hadhara wamekuja kufuata hadhara. Wengine utasikia wale wana lolote, Yeye mwenye chochote sijui kafika wapi. Muislamu mwenzio anarabisha neno la la ilaha, wewe watakiwa muunge mkono, kwa sababu wote lengo letu. Kwanza angalia nchi yetu ya Tanzania ni nchi iliyotawala amani, na amani ya Tanzania wallahi Waislamu, ukitaka kujua kuna mtihani, hakuna kitu kitamu kama amani. Kheri ulale njaa, lakini usikose amani katika maisha yako. Tuangalie wenzetu wa nchi nyingine wanavyoishi kwa mitihani, hawana raha, amani imetoweka. Lakini viongozi wetu wa dini na serikali wanatuhusia kila siku tuishi kwa amani, maana yake tupendane, acha roho mbaya. Mtu unamkuta ana sikida kubwa, lakini usiku nyau nyau haziishi. Nini wewe mzee, huoni aibu? Unafanyia wenzio roho mbaya. Kwa nini mama fulani anauza sana biashara? Kwa nini fulani katika bajaji yake anapata abiria wengi? Kwa nini fulani bodaboda yake inapata sana abiria, mimi sipati? Unakwenda kumfanyia chuki na asadi mpaka kumwendea kwa washirikina kumroga ili asipate. Usisahau yarzuku man yashau bighairi hisab. Wewe hata ufanyaje kuiziba riziki ya mtu utoweza, kwa sababu Mungu tayari kashakadiria hayo. Leo wengi katika sisi tunajiuliza kwa nini hatupati faida ya kuendelea. Ni kwa sababu tumetawaliwa na chuki na roho mbaya na fitna, ndio maana hatuendelei. Roho mbaya pia inatia umaskini. Maneno yangu leo haya tuondoke nayo, iyakumul hasad, tujiepushe na roho mbaya. Fa innal hasad yakul hasanati kama takulu nali khatabi. Mtu yoyote mwenye roho mbaya mema yake yanalika kama moto unavyokula kuni. Na ukitaka kujua kikulacho kinguoni mwako, leo nataka niwafanyie dua kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, lakini leo kwa sababu ni siku ya kwanza tutaifanya kidogo, lakini leo mtakwenda kushuhudilia vituko na maajabu, na kuna wengine mtaona hapa hapa kwa idhni Allah, semeni inshallah. Na kuna wengine hapa mmekuja mnajisikia ovyo ovyo, mmekuja mnajisikia mwaumwa, lakini kwa idhni ya Allah mtaondoka hapa mkiwa washindi na miguu ikiwa mepesi, na mkifika nyumbani habari nyingine zitaendelea. Tuseme inshallah. Wako kina mama wapo hapa, mume wake anamwambia twende leo Simba na Azam, lakini anajitahidi kupiga chenga mguu wa kushoto, anajikuta anakosea kosea mpaka mume anakasirika. Sasa leo tutaomba dua kupitia haya maji yaliyotolewa, na kama huna maji yako kachukue maji haya, tunaanza kuyatumia leo. Wallahi, kwa kutumia nini maji haya ndani yake tutafanya dua kwa ajili ya viwiliwili vyetu, kwa maradhi tulionayo. Hatuna maana kwamba labda mimi niliyesimama ni mbora sana kuliko nyinyi, hapana. Lakini ili dua ipate kufanikiwa kwa umoja na ushikamano wetu tulionao hapa, kwa dhati ya mioyo yetu ikafunguka, basi Allah atatakabali na kutufungulia kwa idhini yake, tuseme insha Allah. Mwisho tutafunga na dua kubwa, walau tutaifanya kwa ufupi, kesho tutaiendeleza, kuliombea taifa letu, lakini kumwombea na rais wetu. Hakuna kama Mama Samia. Ukisema namsifia, nampigia kampeni, shauri lako. Na wewe kampigie kampeni mzee wako nyumbani. Wewe sasa hivi hata nikitaka kwenda kula Dar es Salaam na kwenda, treni ipo, barabara, maji yamekuwa. Kwa nini tusimwombee dua? Wallahi Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri mama yetu, semeni kwa nguvu amin. Sasa leo mimi nataka tufanye dua, lakini dua hii ya leo nataka watu wakapate kujionea miongoni mwa maajabu. Haya maji weka, umechukua chupa moja, huenda ukatamani kuchukua ya pili kwa matukio ambayo yatakwenda kufanya siku ya leo. Wale ambao wapo hapa majumbani mwao maskini hawapati usingizi, wale ambao kila siku wanaumwa, lakini wanasema kikulacho leo utakwenda kuona. Wapo watu watapata bishara, wako watu watafanya hivyo. Wanaosema shehe kesho, kwa sababu leo muda umekwenda, tufanye mkono juu. Mwanga naye eti kanyoosha, sema la ilaha illallah. Lakini sivyo hivyo, haya maji uliyopata ndani yake iko dua imesomwa katika maji haya. Lakini sio tu hivyo, ni mchanganyiko wa maji aina saba. Leo kama uliwahi kulala katika nyumba yako, mwanga akija katika nyumba yako haingilii mlangoni wala dirishani. Sehemu yake ya kwanza ni katika pembe ya nyumba, sehemu yake ya pili ni katika baa la bati lako. Mwanga akifika pale atakupulizia kitu kinaitwa usembe kilichochangana na majani ya mbaazi. Akishakupulizia ule usembe, wewe mama yangu, baba yangu, utashikwa na usingizi mkali. Alafu nje kwake amepaki gari yake aina ya ungo. Katika ule ungo, ile gari aliyopaki Ina kitu kinaitwa usinga pamoja na chungu. Akishatoka pale, akishakupulizia wala hapati tabu na wewe, atakuita tu Salim, Muhammadi, Fatima, Aisha. Wewe utatoka nje mwenyewe utamfuata, utapanda katika gari yake, alafu yeye atakaa nyuma yako, alafu wewe utakaa mbele, anakuinamisha huku amekushikisha mwiko namna hii, atakupiga mgongoni mara saba. Akishakupiga mara saba, akielekeza, akikupiga upande wa bega la kulia, ngoma inaelekea kulia, mnasafiri kuelekea huko Kondoa kwenda kulima. Ikifika saa 10 usiku anakurudisha. Wewe utasikwa na usingizi mkali, utashtuka, unajiona mjanja, unakwenda kujisaidia haja ndogo, kumbe ndio muda umerudishwa kutoka shambani. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo duniani kitaondoka. Lakini kuna ndugu zetu wanaitwa misukule, na mashallah, mashallah, wa billahi, tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Wanga Dodoma wengi kweli kweli, Mungu awajalie wanga wote waangamie, semeni amina. Mbona mnasema wachache? Mungu jalia wanga wote walaanike, semeni amina. Asije, hebu kila mtu amwangalie mwenzie, ukiona asemi ndio huyo huyo, sema wanga wote waende motoni. Mkimwona sema muulize shoga vipi, kama unavyoona selo ya kule polisi. Lakini ile selo ya polisi sehemu ya wanaume inakuwa vyao, wanawake vyao. Lakini kwa misukule uketi wote mahala pamoja, msukule wa kiume na wa kike, ufungiwa katika chumba maalumu, wanaishi mule. Ukifika muda wa kazi wanakwenda kazini, na ukifika muda wa kula wanakwenda kula, na kwa kutwa kula yao ni mara moja. Sasa wewe unajua mahala akiwepo mwanaume na mwanamke wakikaa wawili, nini kinatokea? Kwa kuwa ni binadamu bado wanahisia. Sisi huku duniani twajua wamekufa, lakini hawajafanyaje? Sasa kama hawajafa wanakuwa wapi? Ndio wanakuwa huko katika maisha wanaoishi ya watu. Wakiwapo wawili watatamaniana, au mizukulu wakishatamaniana watakutana kimwili, wakutana kimwili inapatikana mimba, ikipatikana mimba azaa wa mtoto. Mtoto ambaye azaliwa wachawi wanamuita Sela. Mtoto Sela akizaliwa moja kwa moja uchukuliwa uwekwa katika chungu ama kinu, alafu inachukuliwa majani ya mbaazi. Yale majani ya mbaazi wachawi wanayapenda kweli kweli, japo hata sisi huku kitiba ni dawa, ile wachawi pia hutumia yale majani, wanatia katika kile kinu, alafu yule mtoto atapondwa pondwa na kusagwa sagwa, atakuwa kama uji. Baada ya hapo wanga na wachawi ndio wanapaka kuyayuka kuja kukuchawia katika nyumba yako. Inna lillahi. Sasa Mungu anasema kila nafsi itaonja kufa. Nani kawahi kusikia nyumba ile kuna hitima ya msukule? Nani kawahi kusikia? Wakifa wanakwenda wapi? Misukule wakifa hawazikwi, inakatwa katwa vipande ile nyama wanakula. Nyama inayobaki wanakuja katika nyumba yako. Usiku unalala, una miezi mitano hujala kuku wa kienyeji, unaota unakula paja tena unajilamba kabisa, unajilamba kweli kweli, kumbe unalishwa sikio la binadamu mwenzako. Unamkuta baba ana bonge la kitambi, hata baskeli hana. Umekipata wapi habibi wangu? Kina mama, inafika tarehe mfano wa leo ya kupokea mshahara wa Simba, mshahara unabadilika badilika, leo umekwenda tarehe hii, leo umekwenda tarehe hii, kwa sababu kila mwanamke aliyetimilia lazima akapokee mshahara kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwingine siku 3, mwingine siku 5 na vitu vingine. Lakini mwisho wa siku mtihani ulioje, anakuwa hapati kwa tarehe za kueleweka. Ukilala unaota unakula, ujue umelishwa sumu za kishirikina. Kupitia maji hayo tunakwenda kutapisha uchawi kwa idhni Allah, semeni inshallah. Na leo leo kwa baraka yake Allah, kupitia maji hayo, kwa dua nitakayosoma. Ndio maana nakwambia kama una uwezo, na ile shilingi 2000 ni gharama za usafirishaji. Ukiambiwa uuziwe wewe, maana utasikia wengine hao mashehe wataongea, alafu baadaye watauza dawa. Sasa unataka tumuuze shangazi yako? Kwani nyinyi Waislamu niwaulize, kuuza dawa haramu? Kuambia waumini wakae pamoja wamtaje Mungu alafu ukawapa dawa ni dhambi? Lakini mmesahau, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ijtanibu sab'atul mubiqat, jiepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza. Moja katika dhambi hiyo anasema akbarul kaba'ir al-ishraku billah, miongoni katika madhambi makubwa ni kumshirikisha la ilaha. Wewe mama nani hapa upo, utakuwa shahidi. Ulikwenda juzi kwa mtaalamu wako, ulipofika ukamwambia dokta, fundi, nimekuja mambo yangu hayaeleweki. Pale pale sauti yake inabadilika, nimeona. Mtaani kwenu kuna mama mmoja mfupi mfupi alafu mnene mnene kidogo. Basi mganga kabla hajamaliza ushetikia, ndio huyo nilijua atakuwa Mama Abdulrahman. Haya, wewe ulijua nini? Lakini hapa toka mwanzo tunamtaja la ilaha, na hata hayo maji yametiwa maneno ya la ilaha, na sisi tunakwambia uyatumie kwa kumtanguliza la ilaha. Na leo mtashuhudia kuna watu watatumia maji haya, utakunywa kidogo, nitakwambia kunywa. Kuna sehemu nitakwambia paka, kama uso wako, mwili wako, viwiliwili vyako vilikuwa havieleweki. Wallahi leo nitafanya kidogo, lakini kesho insha Allah itakuwa ndo hapatoshi hapa. Kesho kuna watu wataona vitu vya ajabu. Yaani kesho jiandae.
Kama unataka kufukuzwa wewe kwenye nyumba uliyopanga, wewe kesho ukichukua yale maji baada ya ile dua, nenda pale mlangoni kwa mamako mwenye nyumba, fanya kama unamwaga umekosea njia, usijali, kesho yake atakufukuza na kukupa notice bila wasiwasi. Maji haya, kuna watu wanakosa usingizi, kuna watu wamenusubiwa maradhi hawajijui kupitia maji haya. Nikupe faida kidogo tu leo, nitayaamuru, nitakuamuruni nyinyi kwa idhini ya Allah, sema inshallah. Lakini nataka kesho tufanye dua ya kifamilia, kwa sababu ili kukamilika kwa matatizo, matatizo mengine yanakuja katika nyumba kwa sababu wewe mama, kwa sababu wewe baba, ukiwa una mtihani wa ushirikina ama umerogwa ama umetupiwa uchawi, uchawi ule unaishi kama unavyosikia baba mkubwa, baba mdogo, ama mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, baba moja, mama moja. Uchawi una asili ya kuishi na kutembea, lakini ndani yake kuna shaitani anaitwa Lubni. Jini huyu akiwepo katika miili ya binadamu huwa anaishi naye kuzalia watoto wake. Ukizaa mtoto wewe, basi naye jini anaita mtoto wake, naye anakaa kwa mtoto wako. Mtoto wako naye akipata mtoto atakaa kwa mtoto wake. Leo kwa watu hapa anashika pesa leo, ikifika kesho asubuhi ukimwambia 300,000 uliyopata iko wapi? Hana hata 100. Na ukimuuliza imekuwaje mpaka imekwisha kwisha, haelewi elewi. Mara kashika pesa mtoto kaumwa, mara sijui kimetokea hiki, mpaka pesa yote inakwisha. Kuna watu wanachukiwa bila sababu. Wapo dada zetu hapa kila siku wanachukua damu ya kuku analamba kwenye mdomo, anachukua yale masizi sijui mnaita makeup, anapaka usoni, anavaa kijora anakichomekea na nguo ndani, atembea barabarani, ajitahidi basi walau basi watu wamwite, anajitahidi TV yake huku ni flat screen, ana mifupa fupa, basi atikise hata mifupa, lakini bodaboda bado hawamwiti. Sema la ilaha illallah. Kwa kumtanguliza Allah siku ya leo kupitia maji hayo, wallahi kila atakayebahatika kuyanywa na kupaka, usishangae kuanzia kesho tu asubuhi ukaenda kazini, bosi akakuchekelea na kama mshahara ulikuwa hujapata ukapata. Usishangae hata kesho, usishangae hata usiku wa leo lipo jambo Mungu akakuonyesha katika majambo, na usishangae zito lilokuwa linakusibu, mbona mtaani watu wanisemeshi? Usishangae leo watu wakakusemesha. We dada, usipate tabu, we kama hayo maji leo umeyapata, nakwambia ukibahatika kuyapata baada ya dua ya leo, chukua chupa nyingine uipate, chupa ile imimine katika ndoo yako. Ukishamimina katika ndoo yako, funika yale maji ndani ya siku tatu mfululizo. Ikifika ile siku ya tatu, nenda kajimwagie bila ya sabuni maji yale, alafu pita hapo katikati sokoni hapo, utasikia tu bodaboda wanakuita pss, pss, sister, shh, shh, njoo njoo njoo. Hawatopeleka kipande kwa bosi, watakuona. Wangapi wanasema shekhe, tuko tayari kushirikiana na wewe mpaka siku ya mwisho, mkono juu. Allah isudilie mikono yetu na atufungulie ya kwetu tulionayo, semeni amina. Sasa leo tushushe, leo nataka tufanye kidogo kisha tufunge kwa dua kupitia hayo maji. Maji hayo nitataka watu wanywe. Nitakwambia muda wa kunywa ukifika utakunywa, lakini ukifika wakati nitakwambia maji hayo jipake katika mikono, paka, na kama ulikuwa mikono yako haieleweki utashangaa. Lakini maji hayo pia naweza nikakwambia paka miguuni, yana siri na maajabu makubwa. Leo ukifika nyumbani hakikisha unakunywa mara saba, yani mafundo saba unayanywa. Yani hayo maji kwa dua inayosomwa leo unatakiwa ujitahidi umalize matumizi yake mpaka kuamka kesho umeyamaliza. Lakini inshallah na kesho pia atakuwepo, kwa sababu kesho ndo tunakwenda kuangalia vile vilivyofichikana. Nani mbaya wangu, nani kanifanyia ubaya, nani kanifanyia uadui. Na Mungu atujalie tuamke salama, kesho mtakuja kuona. Na kuna watu hapa hapa uwanjani namnywesha hayo maji, alafu namuulizaga unaendaga kuanga? Atasema ndio. Na mama nani? Mama Sefu. Anakutaja hapa hapa, sibaki mtu nyumbani kesho. Au hamtaki? Tufanye tusifanye? Sasa leo nakuonyesha kidogo, wala sitakutumia muda mwingi, na hata kabla sijasoma dua, shika chupa yako ya maji. Si unaona yamefungwa? Sasa mimi nataka nikufanyie kitu kidogo, nataka uyaweke katika mkono wako. Sikiliza kwanza maelekezo. Kuna watu hapa kwanza, yani hayo maji yakikugusa hata katika mkono hapa, kama unaumwa utasikia kama kuna shoti na kupiga katika mwili. Kama wewe sijui unasikia unajisikiaga vibaya vibaya, utashangaa kuna hali itakupata. Na kuna watu wanaweza wakakurupuka hata wakapiga makelele, kwa sababu hayo maji yamefanywa dua kubwa, mchanganyiko wa maji aina saba, na kila siku moja imefanyika dua moja, siku ya pili mpaka ile aina saba yale maji ikatimia. Ndio maana tunapokuambia hayo maji sio kama yale maji yako ya dukani. Ndio maana unapoambiwa kalipie shilingi 2000 chukua, wewe hata ukiwa nayo 5, 10 nyumbani hayaozi hayo, yatakusaidia maji hayo. Hata kama mtoto analialia usiku, mpakaye maji hayo au mnyweshe maji hayo, yanasaidia. Unaota mandoto, maji haya yana siri kubwa.
Penda kuyatumia haya maji ya dua, yana siri kubwa. Mimi leo nataka watu kwanza wakalale vizuri, maradhi yawapungue katika miili yao. Tuseme na amini. Tuifanye fathul jasad. Miili yetu ina vitu, kuna mambo yapo katika miili yetu, na siku yoyote na kuhusia ndugu yangu na kuhusia nafsi yangu, kuanzia kesho ukija hapa katika hadhara, sema nakwenda kwa ajili ya la ilaha. Siku zozote mti wenye matunda ndio unapigwa nini? Usishangae mtu mwingine akikwambia pale hamna lolote, mwambie nakwenda kwa ajili ya Mungu. Wewe njoo kwa ajili ya Mungu kwa dhati, na kuhakikishia ni kwa siku tutakazokaa hapa kwa idhini ya Allah, kila aliyenayo matatizo yatayayuka na kuondoka kwa idhini yake Mola. Sema amina. Tuseme tena amina. Nitakwambia ufungue maji. Ukishafungua utayaweka katika mkono wako, alafu nitakwambia ufikiche ule mkono, alafu ukishafikicha nitakwambia jipige selfie. Mnajua kujipiga selfie? Ha? Utafanya namna hii. Yaani utatazama ule mkono wako. Kama una vitu vya kishirikina, kama una kitu katika, leo nimesema nafanya kidogo, au tuache kabisa? Tuache au tufanye? Sema la ilaha illa Allah. Yaani kama utatazama ule mkono wako kwa vile vitu ulivyo navyo, utashangaa unapiga kelele ama unatoa, kwa sababu ule yale maji ukiyaweka hapa unakuwa na kuchoma. Yaani kama wewe una maradhi, kwanza hapo yakifunguliwa tu, yani ukiyafungua, kama kuna mtu anaumwa, kama kuna mtu ana kitu, atajisikia hali tofauti. Mmekwisha leo. Semeni la ilaha illa Allah. Sasa yakianza yakapakwa, ndio inakuwa hatari kwa idhini ya Allah. Na Mungu jalia kila mwenye maradhi yamuondoke kupitia. Kuna watu sasa hivi usishangae ukamwona mtu anapiga kelele hapo. Utasikia tu mtu anakurupuka anapiga kelele, anamchoma, anakuwa anamuunguza. Kama ushaweka katika mkono wako, funga sasa hayo maji. Unaona kazi? Funga haraka haraka. Alafu fanya hivi mkono wako. Sema ya Shafi. Sema tena ya Shafi. Ya Shafi. Ya Shafi. Ya Salam. Ya Salam. Sallimna min albala. Sallimna min albala. La hawla wala quwwata illa bi. Sasa tazama mkono wako. Angalia watu watakapokurupuka hapo kwa kuunguzwa, watasikia hali tofauti. Yaani mgonjwa yote utaona anakutana na hali tofauti. Tazama. Tazama. Mwingine vibaya vibaya. Kurupuka hapo kwa ukali na namna gani yale maji yalivyokuwa yametiwa dua mule na yanavyofanya kazi. Unaona kazi dada? Mama yako. Kazi. Tazama. Tazama mkono wako. Tazama kwa idhini ya Allah inshallah. Tazama, angalia. Angalia hali ya tofauti inasikia katika mwili wako. Tazama, tazama haraka, tazama, na utaona kuna wengine watakurupuka kama dada yangu pale. Mashaka kuweni makini. Angalia mkono wako. Utazame huo mkono ulioweka maji. Angalia ule mkono wako. Wallahi maji haya yana siri kubwa. Yaani wewe ambaye utakosa ama ukajitahidi ukapata mengine, utakuwa umepata kitu kikubwa. Na leo nimesema nitafanya kidogo sana ili kuonyesha watu wanafanya kazi. Mama yetu mwingine yule kule maskini. Sheikh mwai kumshika huko. Tazama. Wallahi haya maji yana siri kubwa. Yana siri kubwa. Yana siri kubwa. Haya. Shika chupa yako tena. Changamka, nafanya haraka kumalizia kwa sababu ya wakati. Shika chupa yako vizuri, ifungue. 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 Itikia amin. Amin. Allahumma ya Hannan ya Mannan ya Dayyan ya Burhan ya Sultan ya Ghufran يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا رحيم محسن متجاوز على كل بر في الوجود وفاخرين. يا قوم أجيبوا داعي الله يا قوم أجيبوا داعي الله، يا قوم أجيبوا داعي الله، يا قوم أجيبوا داعي الله، يا قوم أجيبوا داعي الله. اللهم فتح لنا أبواب رحمتك، اللهم اشفنا شفاعتنا من المرض وسلمنا من البلاء يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا صانع كل مصنوع ويا كل كثير يا رب العالمين، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
Sema yeye Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu nimelishwa katika tumbo langu,
Ewe Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu nimeisha katika tumbo langu, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba kibatilishe kwa uwezo wako ya Rabbi,
ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba kibatilishe kwa uwezo wako ya Rabbi. Kama ni cha kishaitani basi kinitoke, kama ni uchawi basi unitoke kwa idhini yako.
kama ni cha kishaitani kinitoke, kama ni uchawi basi unitoke kwa idhini yako.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Kunywa. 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 Na waliofunga hapana, wao watakunywa baadaye. Wasiofunga wanywe. Wakati bado kunywa. Kuna watu sasa wakifika nyumbani watasikia hali ya kutapika, na kuna mwingine hapo hapo alipokaa, usishangae ukamwona mtu anasikia hali ya kutapika, na ukisikia kutapika nyanyuka nenda. Yani hayo maji yapo hapo yanaanza kufanya kazi. Kuna watu utaona wanasikia hali ya kutapika, yani hapo hapo alipokunywa nyanyuka, kurupuka, nenda pembeni ukatapika, usije ukamtapikia mtu. Nimekuonyesheni tu leo kidogo ni namna gani yanaweza kusaidia na kufanya kazi maua haya ambayo ndani yake yamefanyiwa dua maalum. Kama umekunywa maji yako wewe, huenda isikukute hapa, lakini ukafika nyumbani ukasikia maji. Na kuna mwingine atapiga kelele kwa kushika tumbo kwa sababu yanamchoma, yanamuunguza katika tumbo lake. Hebu angalia dada zetu wanavyohangaika. Angalia dada zetu wanavyoteseka. Hebu nyinyi mashaitani, nataka msimame haraka kwa miguu yenu na hatua zenu, njooni hapa mbele Sharifu na kutoka. Nimesema nyanyukeni haraka sana. Na wewe jini maiti uliojificha katika tumbo la mwana mama, na wewe jini Subiani, haraka sana kwa miguu yenu na hatua zenu. Nataka msimame haraka sana na mje hapa mbele. Nataka mtembee haraka, mtoke huko mliko. Leo nataka mwache watu huru. Hakuna tena kuwatesa hawa wala kukaa katika miili yao. Hakuna tena kuwanyanyasa na kuharibia maisha yao. Ninyi ni nani alikuambieni kuwa mkae katika miili ya watu? Nani alikuambieni kuwa mnastahili kukaa katika vichwa vya watu? Leo ndio siku ya kuachia watu huru. Hakuna kuwanyanyasa hawa. Na wewe mwana shaitani uliyejificha kwa ule mtoto, haraka toka katika tumbo lake. Na wewe leo mwache huru. Hakuna kuwanyanyasa watu, hakuna kuwatesa wala kukaa katika miili. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme tena la ilaha illallah. Tuseme tena la ilaha illallah. Waislamu, naomba watu wakae chini. Naomba watu hao wagonjwa watakuja kusaidiwa leo. Kwa sababu ya wakati hatujapata wasaa mpana, na ninaamini kesho tufike mapema, lakini hakikisha kesho usije peke yako. Kama mwanao amerudi mapema skuli, kama kuna mwanao yupo nyumbani, familia yako ishike, njoo nayo, lakini hakikisha kila mtu katika familia unaishi naye anapata chupa yake ya maji, au watu watasaidiwa. Na kuna wengine leo mtapiga simu, mtaona wako. Ukitoka usoni mara saba, paka mikono yako mara saba. Ukitoka mikononi mara saba, paka miguu yako mara saba. Alafu maji yatakayobakia hakikisha ukitoka kukoga unayamalizia mwili mzima, unajifutafuta nayo, utakuja nauma, lakini wakiamka watakuwa wazima kwa idhini ya Allah. Tusemeni inshallah, tuseme tena inshallah, tuseme tena inshallah. Naomba watoto wakae chini, asimame mgonjwa tu, asimame mgonjwa. Wallahi haya maji yana siri kubwa leo kwa sababu ya watu, lakini kesho nitayatumia hapa maji haya. Kuna baadhi ya watu wataona yatakavyofanya na namna gani yatawasaidia. Utakuta mtu ataangalia kwa dua tutakayosoma, akiangalia maji haya, ghafla anamuona mtu aliyemfanyia ubaya, ghafla ataona kitu visivyoeleweka. Na kuna wengine wapo watakaoona na kuonea nyumbani, aidha kwa ndoto ama live. Na kuna wengine katika majumba yao kuna vitu vimejificha, kupitia maji hayo vitakwenda kufumbuka na watu wataonekana kwa yale waliotufanyia. Tuseme inshallah. Nataka tuiombe dua yetu ya kufunga hadhira yetu, lakini na kuomba kuliombea taifa letu amani, lakini na sisi pia Mwenyezi Mungu atupe tuondoe na mitihani tulionayo. Tuseme amin.
Sema tena amin, sema tena amin. Nataka kila mmoja aliyehudhuria kusudia jambo lako, tia nia kwa shida ulionayo, kwa mitihani, misukosuko, lakini katika nia zetu tumwombee rais wetu na kuiombea nchi yetu amani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, amani itawale mpaka siku ya Kiyama. Asiongee mtu wakati tunafanya dua, asije akazungumza mtu. Dua yahitaji khushui, dua yahitaji unyenyekevu. Isije kawa sitosoma dua wewe unazungumza, haitakiwi, haitakiwi. Tutie nia inshallah. Al-Fatiha. Naomba akili zetu, fikra zote ziwe hapa inshallah. La ilaha illa Allah, la ilaha maulana, la ilaha illa Allah, la ilaha maulana.
La ilaha illallah, la ilaha,
Wote tuitikie, tunyanyue na mikono. Maulana Allah,
la ilaha illallah, la
tuitikie wote inshallah.